Nilivyoishi miaka mingi, siwezi kuionea haya Injili ya Yesu Kristo iletayo wokovu. Siwezi kuionea haya Injili, siwezi. Hivi ndivyo nilivyookotwa nikiwa na hali hii. Siwezi kuionea haya Injili kamwe, hata kama Kristo atanisaidia nitabadilika kwa kipimo chochote. Siwezi kuionea haya Injili kamwe, siwezi. Hivi ndivyo nilivyokuwa. Ndio maana siku zote napenda kusema heshima ya mchungaji ni namna gani amekusaidia. Heshima ya mchungaji, mchungaji si mheshimu kwa kuwa elfu mbili, na mheshimu kwa namna anavyoweza kusaidia maisha ya watu. Hivi ndivyo nilivyokuwa. Hii hali ndio niliyokuwa nayo. Miaka nenda miaka rudi, moyo wangu uliinama, nilitafuta msaada, wapi nitapata kupona, lakini bado nilibaki kuwa kama mtoto mbwa. Injili ya kweli ikaweza kunibadili na kusafisha kabisa.
Haleluya, haleluya. Wakati mwingine ukiona kwa mwingine imewezekana kama hivyo, na wewe unajua kumbe na mimi inawezekana. Kama Mungu alimwokota katika hali chafu kama hiyo, na leo amemfanya awe hivi anaonekana hapa, basi wewe ni rahisi sana kubadilika sana, kwa sababu wewe haujachakaa kama alivyochakaa huyu mtu ambaye neno la Mungu limembadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nikukumbushe tena na nikwambie kwamba hili nimesema ni wiki la kusikia raha bila kutoa chochote. Ni wiki ambalo Yesu aliyenipa raha mimi hakunipa, sikutoa chochote. Kwanza kwa sababu sikuwa nacho. Na ndipo baadaye nikathibitisha kwamba kumbe Mungu anayeponya kabisa kabisa hahitaji chochote. Acha yule ambaye unatoa 50,000 unapona kanisani, ukifika nyumbani unaamkia hospitalini. Unajua kuna ugonjwa ule ambao mnatoa laki, mwenye 100,000 wapite mbele haraka sana hapa waweze kupokea haraka haraka. Acha yule ambaye unapokea kanisani, unaenda nyumbani, mtoto wako anaenda kuamkia hospitali, au matatizo yanakuja mara tano ya yaliyokuwepo. Vya kimungu ukivinunua ujue umenunua feki. Vya kimungu haviuzwi.
Amen.
Haleluya. Vya kimungu havihitaji 50,000 kwanza ili uvipate, ili uvipate. Vya kimungu vinataka moyo wako upeleke mzima mzima. Haleluya. Yesu aliyenifadhili hivi, aliyenileta kwenye heshima hii, aliyenileta kwenye uzuri huu, sikumpa chochote, na amenituma nikamtangazie mwanamke mwingine na mwanaume mwingine ya kwamba hautatoa chochote, lakini mambo yako yatabadilika sana. Na jioni ya leo nataka kukuhubiria uwe na Yesu anayetisha kuliko Yesu aliyekuwa wachungaji. Unaweza ukaandika title hii, Yesu anayetisha kuliko Yesu wa maaskofu, kuliko maaskofu. Yesu nitakayehubiri jioni ya leo ni Yesu atakayekufanya utishe kuliko maaskofu wanavyotisha. Ni Yesu atakayekufanya upendeze kuliko waliojilemba au wanaojilemba wanavyopendeza. Kwanza nataka nikwambie, nadhani na jana niligusia kidogo, unavyojiremba haupendezi, ila unavaa pepo la zinaa. Ukishajiremba sana mdada, asikudanganye mtu kwamba umependeza.
Pale ni kwamba umeoza tayari, umeshakuwa ni kitu ambacho ni cha kutafutwa na nzi kwa sababu umeoza. Kupendeza hatupendezi kwa kubadilisha sura zetu. Tunapendeza kwa sababu aliyekuumba anaingilia kati maisha yako, anaingia ndani yako, anafanyika sura yako na uzuri wako, anakuwa ni yeye anayeishi, sio wewe tena. Haleluya! Nimekuletea Yesu ambaye leo hapa namhubiri Yesu ambaye atakufanya upendeze kuliko yeyote anayejiremba. Na yeyote anayejiremba akikuona anasema kwa kweli ningetamani niwe kama dada huyu, ningetamani niwe kama brother huyu. Haleluya! Unajua, nataka ufahamu jambo moja. Inawezekana umejidharau, inawezekana umejidharau sana kwa sababu hujasoma. Inawezekana umejidharau sana kwa sababu ni mwanamke. Inawezekana umejidharau sana kwa sababu una umri mdogo. Inawezekana umejidharau sana kwa sababu huna ndugu matajiri. Nataka nikwambie yote hayo kwa muda huu ya sahau, kwa sababu huyu ninayemhubiri hapa, huyu ninayemhubiri hapa ndiye tajiri wa matajiri, ndiye mfadhili wa wafadhili, ndiye mrembo wa warembo. Inawezekana huna mafuta ya kupakaa ili upendeze, basi nimekuletea mafuta yaliyo bora ambayo ni Yesu Kristo. Nilipopakaa mafuta ambayo yenyewe haupakai kwa nje, yanaingia ndani kwenye moyo wako. Yakiingia ndani kwenye moyo wako, huku nje unaanza kumeremeta tu namna hii, kiasi kwamba watu wanaulizana ni mafuta ya namna gani unayopakaa, na kumbe unapaka Yesu. Unajua, katika watu ambao bajeti yao ni ndogo ni pamoja na mimi na mke wangu. Haleluya. Katika watu ambao bajeti ni ndogo ni pamoja na mimi na mke wangu, kwa sababu mafuta tunayopaka mara nyingi ni mafuta ya mgando, au kuna mafuta fulani hivi likopo likubwa lakini bei ndogo. Nadhani hata huko Kahama yako yanaitwa soft carrot. Ni likopo fulani likuu mpaka hivi ukienda pale Mchele Lodge ndio ninapokaa, nina mikopo miwili mikubwa lakini inauzwa 2000 mbili, likopo likubwa lakini inauzwa 2000.
Mawili yako mawili. 1500. 1500.
Ila nataka nikuhakikishie, katika moja ya watu ambao wana sura zinazovutia, wana hali zinazovutia, mpendwa, basi na mimi nimo.
1500.
Haleluya. Na sisi tumo. Haleluya. Unajua kuna watu hata mnapakaa perfume ili unukie. Basi mimi hata perfume sipakaagi. Perfume kabisa kabisa. Ni Yesu huyu tangu akae ndani yangu amekuwa perfume. Unanukia harufu original ambayo ndio alikusudia nayo. Unajua kuna harufu ambayo haikeri.
Haya perfume na kela.
Kuna harufu ambayo haikeri. Kila ofisi utakayokwenda unakuta watu wanavyokusikia, wanavyokuona, yani wakisikia, wakinusa, kila mtu anasikia kukaa karibu na wewe. Hakuna cha mwenye allergy wala nini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna soda nyingi ulianza kuzinywa ukasema nzuri, lakini bado ulirudi kwenye maji, kwa sababu cha Mungu ni original. Haleluya. Ilipokuja passion, mlisema passion, passion. Ulikunywa passion lakini umerudi kwenye maji. Ilipokuja Coca-Cola ulisema Coca-Cola, Coca-Cola, lakini umerudi kwenye maji. Ilipokuja Sprite au Superleta ulisema Sprite, Sprite, lakini bado umerudi kwenye maji. Hiyo ni tafsiri ya kwamba vya Mungu ni mtakuja.
Mtakuja.
Nenda uendako utarudi. Na hapa nataka nikwambie, iko sura ambayo Mungu alikuumba nayo. Yeye mwenyewe akiingia ndani yako ataanza kuifunua hiyo sura. Sasa utaanza kuonekana nayo. Hahitaji mafuta ya gharama, hahitaji nywele za ziada. Hivyo hivyo ulivyo utavutia kuliko walio na nywele za ziada. Nimekuletea Yesu atakaye kufanya uwe unatisha kuliko maaskofu wanavyotisha, kuliko Wachungaji wanavyotisha, kwa sababu huyo ni Yesu ambaye hata mimi niko naye. Nimekuletea Yesu aliyepandisha thamani ya jina langu. Nimekuletea Yesu aliyepandisha thamani ya sura yangu na maisha yangu. Sasa hivi kila mahali napoishi najiona kama moja ya watu wenye heri zaidi, moja ya watu wa maana zaidi, moja ya watu wanaosikilizwa zaidi, moja ya watu wanaoogopwa zaidi, moja ya watu wanaotetemekewa zaidi. Nimekuletea Yesu ambaye atakufanya dada zako watatetemeka mbele zako, kaka zako watatetemeka mbele zako, wajomba zako watatetemeka mbele zako, shangazi zako watatetemeka mbele zako, kwa sababu ya Yesu atakayekaa ndani yako. Imekaa Assemblies, kila mtaa unadharauliwa. Sasa nataka ingie Yesu, kila mtaa ukuangalie mara tatu tatu, kila mtaa ukushangae mara tatu tatu. Umepokea Pentekosti, kila mtaa wanasema ulokole huu ni wa kawaida tu, ulokole huu ni wa kawaida. Sasa nataka aingie Yesu ndani yako, ambaye ukipita kwenye mtaa wako wanasema anayepita sio kama maaskofu wale, anayepita sio kama mchungaji wale, anayepita sio kama manabii wale. Huyu anayepita ni moja kati ya watu wa maana kuliko wa maana tunaowaona, kwa sababu amebeba kitu cha maana kwa uhalisia wake. Nataka nikwambie mtu wa Kahama, Yesu huyu ukimbeba, na magonjwa hayatakaa kwenye utumbo wako, wala hautahitaji mafuta ya nabii tena, hautahitaji maji ya nabii tena, hautahitaji mkojo wa manabii, kwa sababu kwa sehemu kubwa kile ambacho wanawaambia ni mafuta ni mkojo tu na mavi. Kwa sababu jamaa walivyo wambinde wala hawezi hata wakanunua mafuta, wakanunua hata kama wananunua wanachanganya na kamkojo kidogo ili yaongezeke. Wewe sikia, kuna watu mlienda kwa Babu Loliondo. Ulisikia Babu Loliondo anaenda kuchimba dawa peke yake porini. Wewe hujawahi kupanda gari kwenda Dar es Salaam, hujawahi kusikia mahali njiani wanasema tukachimbe dawa. Ni dawa gani mnaendaga kuchimba kule? Kwa hiyo ile dawa mnayokwenda kuchimba kule ndio dawa ambayo Babu wa Loliondo alikuwa anaenda kuchimba. Kwa hiyo kama ulienda Loliondo, ujue ulikunywa kamavi kababu, ulipiga kamavi kababu, na ndio maana wengi mliumwa zaidi na wengi wenu walikufa kwa sababu ya vitu vya kukimbilia kimbilia. Sasa hivi mnaenda kunywa mikojo ya nabii jumulisha ya mke wake, wakiwa wamekojoa usiku, wanachanganya kwenye vichupa, wanaanza kuambia mimi na uzima, ukitoa 50,000 hapa utakuwa umepata. Na ili ujue unachokunywa ni mkojo wa nabii ama wa mke wake. Tangu uanze kuombewa, tangu uanze kunywa mafuta ya nabii, tangu uanze kutumia maji ya mtume, ndio matatizo yamezidi. Ujue unachokunywa ni sumu, ujue unachopaka ni sumu. Nimekuletea mafuta ya kweli ambayo nimepaka mimi. Hayahitaji maji, hayahitaji mafuta, hayahitaji kupaka mafuta. Yenyewe mafuta yatakaa ndani yako, yatakuwa yakibubujika. Kila kansa ikiinuka, vidonda vya tumbo vikiinuka, utasikia maandiko nasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Mtu atakayenipokea nitafanya makao mimi na Baba na Roho wa Bwana. Kwa sababu hiyo, Baba akikaa ndani yako, nasema hautahitaji tena mkojo wa nabii unaoitwa mafuta. Hautahitaji tena kukomboa udongo. Wewe kila utakapokanyaga itakuwa kama Yoshua ambaye aliambiwa, kila mahali mguu wako utakanyaga nimekupa kuwa mali yako. Kwa hiyo hautakuwa na muda, anakomboa, anakomboa, anakomboa. Wewe kila kilicho mbele yako kikishikwa kikaguswa na mkono wako imekombolewa. Haleluya! Mimi nimekuja hapa Kahama, sijakomboa hapo, sijakomboa hapo udongo.
Lakini moja watu mababe zaidi Kahama hapa, nina raha zaidi. Wachawi wa Kahama wanajua kwa huyu tusiguse, sijawakemea hapo, lakini wanajua kwa huyu tusiguse.
Tutulie. Uvunji.
Haleluya! Malaria za Kahama zinasema kwa huyu tusiguse. Vikohozi vya Kahama vinasema kwa huyu tusiguse.
Tusiguse.
Nimekuletea Yesu ambaye hata ukisafiri kwenda Dar es Salaam, ukinywa maji ya Dar es Salaam, kama walioko kule hayawadhuru, hata wewe hayatakudhuru.
Hallelujah. Kabisa.
Uking'atwa na mbu wa Kahama, kama walioko Kahama hawadhuriki, na wewe hautadhurika. Kila mji utakaofika, mwili wako utaadapt wenyeji kuliko wenyeji, kwa sababu anayetangulia mbele yako ndiye muumbaji wa vyote, ndiye mwenyeji wa vyote.
Tumeona, tumeona, tumeona.
Mimi ngoja nikwambie, hata uliyeishi kama miaka 10, 20 sio mwenyeji, wewe bado ni mpitaji. Mwenyeji wewe, mwenyeji wa pekee ni Yesu peke yake. Wewe hata kama kwenye ndoa umeishi miaka 10, 15, bado ni mgeni wewe, bado sio mwenyeji. Mwenyeji kwenye ndoa ni Yesu Kristo pekee. Na ndio maana huwezi ukashauri watu wanaoolewa, huwezi ukawashauri kwa sababu una miaka 3, 5. Mshauri wa kweli ni Yesu pekee.
Hallelujah.
Najua kuna mindoa sasa hivi mnafanya kishetani shetani akikahaba kahaba, mnaweka vitu mnasema kitchen party. Wanaofunda hizo kitchen party ni wale walioachika kwenye ndoa, ndoa zimewashinda, ndio wanaanza ukifika kwa mume kamvaliage hivi, katembeage hivi, kazungukage hivi. Kama kwa mume wanazunguka hivyo, kwa nini wewe haukuzunguka ndoa ikadumu? Nataka nikwambie, kipofu hauwezi kumwongoza kipofu mwenzako, wote mtatumbukia shimoni. Binti yangu, kama hujaolewa usijisumbue na hiyo ni kitchen party. Hebu ingia kwenye kitchen party ya kweli ambayo ni Yesu Kristo, ambayo ni wokovu. Yeye akikufunda, mume wako atakupigia magoti badala ya wewe kumpigia magoti. Na binti yangu, nakushauri mimi niliye mwalimu wa kweli, mume wako atakupigia magoti usiku na mchana, atakuwa anasema mwe, itakuwa ni kama ndoto, kumwoa huyu ni kama ndoto.
Bwana, Bwana, Bwana.
Unapita mwaka wa kwanza, anasema kumwoa huyu ni kama ndoto. Huyo anaangalia makalio, huyo ni mbwa kama mbwa zingine. Mwanaume muoaji haangalii ukubwa wa makalio, haangalii weupe, haangalii ukubwa wa maziwa, anaangalia kama umefundwa na mwalimu wa kweli. Haleluya! Ngoja nikwambie, mwanaume muoaji haangalii ukubwa wa makalio, haangalii ukubwa wa paja lako, haangalii weupe ama weusi, haangalii mnaso wako na michuchumio yako.
Kabisa baba. Angalii.
Kwanza wanaume kabisa waoaji, nikikuona ni mtu wa kujirembaremba na michuchumio, maidi, hata kama nilitoa posa na kula kona, na kula kona, kwa sababu mwanamke muolewaji amefundwa na Baba. Yeye masaa yote ni machozi yanamtoka akisema, Baba, ongoza njia zangu, ongoza mapito yangu, duniani ni giza, peke yangu siwezi.
Bwana, Bwana, Bwana. Haleluya.
Mwanamke mwolewaji nyumba yake inalindima kwa maombi, muda wote amejaa machozi, lakini hivi vihuni vihuni hivi, kinachoshinda kinafanya hivi nywele. Nataka nikwambie, hicho ni kijini mtu, utaenda kulia nacho. Hicho ni kijini mtu.
Kijini mutu. Ni kijini mutu. Kijini watu.
Unasema eti mwanamke huyu nimempenda. Umependa cha wote, amevaa suruali, mimakalio inazunguka kwa nyuma huku, utafikiri kajaza mavi huku nyuma.
Eti mwanamke huyo nimempenda. Ukishaona mwanamke anavaa suruali, ujue huyo ni chaote. Kila atakaye rusha karata yake, ile karata itatalamba dume. Mwanamke mwolewaji ambaye ukioa kweli na amani na moyo utatulia, ni yule ambaye utamkuta akibubujika akisema, nifunde baba, nifunde baba. Usione ndoa kwa nini nyingi wanaoana leo kwa sherehe na mbwembwe kubwa, baada ya mwezi mmoja, wiki moja wameachana. Ujue wakifika ndani amegundua alikuwa chaote, alikuwa chaote. Akifika kula nakuta yani ana mawazo ya mbali, yani kila wakiwa pamoja yeye ana mawazo ya mbali, kwa sababu aliyeonja vingi hatosheki na moja. Haleluya! Hatosheki na kimoja, utajisumbua tu. Ndio maana huwa wanasemaga mastaa huwa hawaolewi na mastaa huwa hawaoi, kwa sababu akifika kule ndani akikuangalia tumiguu twako, alishaonaga mguu wa Alei, alishaonaga mguu wa Kanumba, alishaonaga mguu wa Maimata, alishaonaga mguu huu. Akiangalia wewe wa kwako utafikiri ni muogo umetolewa kwenye majivu. Anasema kwa kweli, kwa huyu nadhani sikutazama sawa sawa. Lakini mwanamke ama mwanaume ambaye masaa yote kamtazama nyoka wa shaba, akisogea mwanamke karibu yake, yeye anachoangalia ni huyu atafaa vipi kwa ajili ya ufalme wa Baba na kwa ajili ya roho yangu. Hashawishiwi. Nataka nikwambie, mwanaume mwoaji hashawishiwi na makalio yako, anashawishiwa na moyo wako. Hashawishiwi na weupe wako, anashawishiwa na moyo wako. Anayeshawishiwa ni weupe na weupe ni mbwa kama mbwa zingine. Anayeshawishiwa na unene ni mbwa kama mbwa zingine. Akipita kilabuni akaiona mbwa nyingine ataifukuzia, kwa sababu alitamani na kutazama na kupenda visivyo vya kupenda. Haleluya! Baba aliye juu hupenda mtu aliyekabidhi moyo wake, na mwanaume mwoaji hutazama moyo wa mwanamke, na binti mwolewaji hutazama moyo wa mwanaume, wala hatazami suti yake, wala hatazami tai yake, wala hatazami mwendo wa kipepopepo anaotembea. Tena nataka nikuhakikishie mwanangu, baba yangu akikufunda utachambua kati ya wanaume 200, utaangalia nani akuoe. Mimi na mabinti zangu hawa hapa hawajaolewa, lakini kwa jinsi baba alivyowafunda, nadhani hata vijana walioko hapa, hata waliooa wanameza mate, wanasema niliwaije kuoa? Kwa nini singeoa kadada kama haka? Hawezi ukakapata, my dear brother, haka bado kanafundwa ili kaweze fiti, ili kaweze kuwa na mvuto kuliko vilivyo na mvuto. Haka hata ukileta ng'ombe 500 za Kisukuma, thamani yake hafanani nayo. Kana thamani kuliko marijani, na vyote uvitamanivyo havilingani naye. Haleluya, haleluya! Nimekuletea Yesu atakayekufanya uwe na thamani kuliko dhahabu, uwe na thamani kuliko almasi. Huyo ndiye niliye naye hapa nilipo. Huwezi ukanitisha kwa sadaka ya aina yoyote, na ndio maana mimi ni mmoja wa wahubiri na waimbaji. Saa ninapoimba ukitoa hela huwa sipokei, ndio maana hamjui, huwa sipokei. Ukitoa hapa nawapa watoto, ili usije ukadhani kuimba kwangu nimeimba vizuri kunafanana na 10,000 ulioniletea au na 100,000 ulioniletea. Najua ninachokiimba kina thamani kuliko pesa unayoweza kunipa. Hata hivyo usije ukatumia njia hiyo kuninunua. Unajua mara nyingi Watu wanaachaga kumchezea Mungu na kuokoa watu. Akishaona hela imekuja, hapo ndo anaanza kuongeza na anaanza kuongeza ili na zingine zije. Nataka nikwambie, sijaja hapa ili kukuchezea wewe, sijaja hapa ili kukufurahisha wewe. Nimekuja hapa ili kuitoa roho yako mahali inakwenda kuangamia, mahali inasumbuliwa, mahali inakuanguliwa, mahali inaumizwa. Nimekuja kuiganga wewe. Huwezi ukanifurahisha mimi, mimi nimekuja kukufurahisha wewe, kwa sababu hapa nina furaha ya kutosha mpaka inamwagika. Hata wale wanaosema tutakuja kwenye mkutano tuwatie moyo, mpendwa, kwenye mkutano hatujafiwa. Njoo kwenye mkutano tukutie moyo, sio uje kwenye mkutano ututie moyo. Hapa nilipo sijafiwa, hapa nilipo sina deni kokote, nina raha mpaka imemwagika, mpaka inamwagika. Na hiyo ndio raha ambayo nimekuja ili niijaze na kwenye roho yako. Hapa nilipo nina uzima mpaka unamwagika. Hapa nilipo kansa sina, hapa nilipo kisukari sina, hapa nilipo pumu sina, hapa nilipo mafua sina, hapa nilipo kikohozi sina, hapa nilipo malaria sina, hapa nilipo vidonda vya tumbo sina, hapa nilipo miguu haiwaki moto. Hii afya niliyo nayo nataka nikugawie na wewe. Walau vidonda vya tumbo vipoteze, viondoke ndani yako, walau kansa itoke ndani yako, walau kisukari kitoke ndani yako, walau macho unavyotumia miwani, hiyo ndio mwisho wa kutumia miwani, kwa sababu unaangalia utafikiri panzi, wakati baba alikumba na macho mawili, sasa hivi umeongeza na mawili mengine ya wazungu. Badala ya kuangalia straight namna hii, unaangalia kwa chini namna hii, unaangalia utafikiri ni ng'ombe anataka kumpiga ng'ombe mwenzie, utafikiri ni basi la shumuli limepoteza njia, limeangukia kwenye mtaro. Unatembea wakati mwingine macho utakuta yaone sawa sawa, lazima muangalie mtu, muangalie kwa chini namna hii. Nimekuletea Yesu ambaye ataweka macho yako straight, ataweka viungo vyako straight, ataweka mishipa yako straight, ataweka mfumo wa damu yako straight. Aliyetengeneza maisha yangu ndiye ninayemhubiri kwenye viwanja hivi, ili aweze kutengeneza maisha yako, atengeneze moyo wako, atulize maisha yako. Okay, tangu nifike hapa nimekwambia mume wako hawezi kutuliza moyo wako. Hata mnaosema my sweet my honey, wahuni tu nyie, mnadanganya tu watu. Mumeo sio sweet, wala mkeo sio sweet, wala sio honey. Ningekupenda zaidi, ningekuelewa, ungesema my pilipili ya macho, my pilipili ya moyo, kwa sababu huyo mkeo, kwa sababu huyo mumeo ndio aliyesababisha hivyo vidonda vya tumbo, ndio aliyesababisha hizo pressure ulizo nazo, kwa sababu kila simu yake unapoiona moyo wako lipo, kila unapomuona vijana unasikia anaongea na sauti ya kadada, moyo wako lipo.
Kweli pasta, kweli kweli
Kila unapo amechelewa kurudi, moyo wako lipo.
kweli.
Umuhimu, my dear sister, ndimo vilimoingilia vidonda vya tumbo, kwa sababu muda mwingi moyo wako unakwenda mbio mbio. Nimekuletea Yesu ambaye atakutosheleza. Utaimba penzi pamoja nami ya kwamba hata mume akiondoka, Mwokozi atanitosha. Hivyo mume hata kutia presha, hivyo mume hata kutia presha, isipokuwa yeye atatafuta kila njia akunyenyekee. Sio ile kusema honey sweet, ile wanawang'ong'a ile. Hebu piga hesabu, ngoja niongee na roho yako, ngoja niongee na roho yako,
Anakung'ong'a.
ngoja niongee na roho yako hapa. Hivi wewe kwa miguu hiyo ulio, kwa miguu ulio nayo, hebu miguu si umeiona leo ulivyooga? Kwa miguu yako hivyo, kwa tumbo lako hilo ulionalo, tumbo lako hivyo lilivyo, kwa miguu lako lilivyokaa, bata sio bata kweli. Kweli wewe ni honey wewe, kweli wewe ni sweet wewe. Hebu rudisha memory yako, rudisha mchana wa leo mguu lako lilivyokuwa unakanyaga unaenda bafuni, kama bafu lina kioo au ndani kwako na kioo, kwa tumbo hivyo lilivyokaa, utafikiri wamepakia mifuko ya simenti, utafikiri wamepaka mifuko mitupu. Wewe kweli ni honey wewe, wewe kweli ni sweet wewe.
Sio baba, sio. Hapana.
Blaza tu miguu unatembea, Unatembea utafikiri seremala amekosea kuchonga miguu ya meza. Unatembea tu miguu utafikiri seremala amekosea kuchonga miguu ya meza. Huyo mtu anayekuita hani ni mwongo. Huyo mume anayekuita sweet ni mwongo, ni mwongo, ni mwongo. Sweet uwe kama wewe, hivyo ulivyo wewe.
Hapana baba.
Acha huku kwa nje, acha huku kwa nje kwenye sura huku una muda mwingi. Huko kwa nje una muda mwingi wa kujiremba, lakini kiuhalisia ukiangalia tumbo lako ni hani huyo. Tumbo limekaa utafikiri wamepakia kisalfeti upande mmoja, upande mwingine hawajashindilia sawa sawa. Tunaitwa hani. Miguu yenyewe utafikiri paja limeshuka kwa chini, goti liko kwa chini kidogo, unasema wanakuita hani. Nataka nikwambie hakuna hani wa kweli, hakuna switi wa kweli. Switi na hani wa kweli ni Yesu Kristo pekee aliyekuumba. Vingine vinakudanganya, wengine wanakudanganya. Ndio maana baada ya siku tatu nne sikia anatembea na house girl wa ndani. Baada ya siku tatu nne unasikia anatembea na mfanyakazi wa dukani. Baada ya siku tatu nne unasikia anatembea na mama ntilie yule. Baada ya siku tatu nne unasikia anatembea na mwanafunzi yule. Kwa sababu wewe peke yako hauwezi ukamshika mumeo, hauwezi ukamshika mkeo, hauwezi ukamshika unayemwita mpenzi wako. Kwanza nikwambie kinagaubaga, mpenzi wa kweli ni Yesu pekee, rafiki wa kweli ni Yesu pekee. Haleluya! Unajua kuna wengine na mihubiri ya sasa hivi ya kishetani shetani wanakuambia sio wawili tena bali ni mwili mmoja. Agano la Kale, lakini Agano Jipya mwili mmoja ni watu waliookoka. Waliookoka ndio mwili mmoja. Hao katika Wakorinto 12 Biblia inasema sisi tu viungo vingi katika mwili mmoja. Lakini suala la mume wako kwamba ndio mwili mmoja liongo. Hapo ni chuma na mwili, kuni na mwili. Ndio maana ukifika nyumbani mara unakuta hujakaa sawa, umeshakula cha ubavuni, mara hujakaa sawa, umekula cha moyoni, moyo unatembea umeinama. Mwili mmoja ni mwili katika Kristo Yesu tuliyemkimbilia Baba, sisi ndio tunaungamana. Mwingine anakuwa jicho, mwingine anakuwa pua, mwingine anakuwa mguu, mwingine anakuwa mkono, lakini huyo mkeo inawezekana ni mwili na chuma, inawezekana ni mwili na kuni, inawezekana ni mwili na sindano. Na ndio maana kila akisogea unasikia moyo unalipuka, moyo unalipuka. Kila ukimwona unasikia moyo unalipuka. Kuna watu wengine wanatamani hata aende kwao ili asimuoneone mwanamke au asimuoneone mwanaume, kwa sababu hilo ni chuma, hilo ni mkuki, kila kiona anaona linakuumiza moyo. Lakini mwimba tenzi anasema hapana rafiki kama yeye, yu pekee, tena ni pekee. Hakuna rafiki kama yeye, hakuna mke ambaye ni rafiki kama yeye. Yeye ni wa pekee, tena ni wa pekee. Nimekuletea rafiki wa kweli na asiyelala wala asiyesinzia. Sijui kama maiki hii mungeweza, sio ni beti zimeisha, sijui mungeweza kufanya mipango. Kama ni beti, hebu tumia zile beti za kwetu zile, utakumbuka tu kuzichukua mweze kuweka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna rafiki kama yeye, yu pekee, yu pekee. Unajua katika watu ambao ndoa zao zina raha ni pamoja na mimi na mke wangu, lakini hatujawahi kuitana hani wala switi. Wanamwambia hapana mpendwa, switi wangu ni Yesu, bebi wangu ni Yesu, mpenzi wangu ni Yesu, mchumba wangu ni Yesu.
Kabisa.
Kwa hilo nisikudanganye. Huwa kwa hilo nisikudanganye. Kama kuna mtu ambaye silali kwa ajili yake ni Yesu. Kama kuna mtu ambaye halali kwa ajili yangu ni Yesu. Lakini ili ambalo lenyewe usiku unakuta mimi nakabwa, utakuta mimi nakabwa lenyewe limegeukia kule, limeangalia kule, ndio nikasema ni barafu wa moyo. Hapana, hapana.
Ninaye rafiki wa kweli ambaye ninapokabwa usiku, yeye halali.
Kabisa baba, kabisa.
Akiona mambo yamezidi kwa mabaya, anakimbia haraka sana, mwachie huyu ni rafiki yangu, usimtese kwa sababu amelala, usimtese kwa sababu amelala, mwachie, toka, ondoka, toka. Yeye anamfukuza mbali. Naomba hiyo jamani, naomba hiyo maiki, mbona mnajadiliana sana? Hawa hawanisikii, naomba maiki hiyo. Hawa walioko hapa hawanisikii. Badilisheni betri, nipeni maiki, ama sivyo nipeni ile maiki nyingine hata ya kwetu, unganisheni hapo, au nipeni ya kamba, kwa sababu hii naona inabadilisha mambo hapo. Yes. Nataka niwajaze raha watu wa Kahama. Nataka niwajaze nini? Nikujaze raha. Fike mahala hata usiangalie. Yaani unajua wengine wanasema sitaokoka, mume wangu hataki. Wewe mume wako hana la kukusaidia, atatakaga mbele ya safari, atake asitake. Ponya kwanza nafsi yako, ponya kwanza roho yako, ponya kwanza maisha yako, kwa sababu yeye hakuna lolote analokusaidia zaidi ya kuzalisha vidonda vya tumbo ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua mlikutana kimjini mjini, ishini kimjini mjini. Akitaka kuishi na wewe ataishi na wewe, hataki ishi na Yesu. Rafiki wa kweli ni Yesu peke yake. Unajua mwanaume asijidai kwamba eti mimi bila wewe huwezi. Hapana, sisi bila Yesu hatuwezi. Mimi bila Yesu hatuwezi. Lazima niheshimu na mheshimu Yesu niliye naye. Akimdharau Baba niliye naye, tunaachana kimjini mjini. Unajua shida mlio nayo, mnaongea Yesu wa kuimba pambio kanisani.
Kabisa baba.
Haongei Yesu ambaye akishakaa ndani yako kila kitu kitatetemeka mbele yako, na kila ukitembea mahali, hata mwanamke au mwanaume unayeishi naye au wazazi wako wakikuangalia watasema huyu hatuna uhakika kama ni mtoto wetu kweli kweli, kwa sababu ya sura yake, kwa sababu ya mwendo wake, kwa sababu ya hisia zake, kwa sababu ya mipango yake.
Hallelujah, hallelujah.
Mimi hapa ninayeongea ni mfano wa kile ambacho nataka kiingie ndani yako. Mimi hata wazazi wangu, ndugu zangu, ukoo wangu, marafiki zangu, walimu wangu walionifundisha mpaka leo tukikutana huwa hawaamini macho yao walinifundisha. Huwa wanaamua kwanza kusema shikamoo. Mimi nilikuwa nasema shikamoo nikiwa shuleni, lakini sasa nikipita walimu wanaanza kusema shikamoo, kwa sababu wanaona hili jamaa limebeba kitu kisicho cha kawaida. Hata wazazi wangu wanafika mahala kusema hujambo, wanaona wanakosea sana, wanaamua kusema shikamoo baba, kwa sababu nilichokibeba sio cha kawaida. Kamke kangu haka, mama yake mzazi anakaita mama, mama yake mzazi anakaita mama, na anavyoita anaita kwa adabu zote.
Sana baba, sana mama. Mama.
Anajua kabisa hakuna mama kama huyu. Anajua nakiita mama, siku hiyo inaanza kuwa tamu kuliko jana.
Sana baba, sana, sana.
Akiita mama, nimekuletea Yesu ambaye akikaa ndani yako hata wazazi wako watakuona wewe ni baba, ni mama. Hata wazazi wako, hata dada zako, hata wakuu wa wilaya, hata wakuu wa mikoa, hata mawaziri watakuona wewe ni mmoja wa watu wa maana. Haleluya!
Hey, hey.
Nina marafiki watawala hao. Nina marafiki hao. Siku moja nilikutana naye mmoja, nikamwambia rafiki yangu, hivi nini kinachokufanya unipende? Mbona mimi sipendeki? Mbona mimi maisha yangu najipenda mwenyewe na Yesu? Waziri mmoja anasema, wewe jamaa uweze kuelewa, wewe maneno yako ni makali lakini yanaponya.
Waziri mmoja.
Wewe ni tofauti na wahubiri tuliowazoea. Wahubiri wote tukishawakaribia au wakijua tunawafuatilia, huwa wanaanza kujipendekeza na kututamkia baraka na kututamkia vyeo. Akasema sio wewe, yaani wewe huna muda wa kujipendekeza kwa mtu kwa sababu ni waziri, kwa sababu ni rais. Hata ukimwona unamshika mkono kama katoto kadogo, Ujambo kijana, habari yako?
Sana baba.
Jambo. Hivi unanipendaje? Kwa nini unanipenda? Kwa sababu yule kuna rafiki yangu mmoja ni kiongozi wa serikali, waziri, alipiga simu akasema, Mbarikiwa, nataka nikuone. Simu haikupokelewa. Akatuma mtu toka Dodoma, hebu nenda kanitafutie Mbarikiwa. Alipotafuta akasema anataka namba yako. Nikasema namba yangu sitoi, apitie kwa watu fulani, akipiga ndo nikijua anayeongea ya maana ndo nitapokea. Akapata namba zingine akasepa. Yule jamaa akafika akapokea simu akaambia, hii namba uliopewa sio ya Mbarikiwa, hii namba uliopewa ni ya wasaidizi wake, lazima upige kule ujieleze kwanza kule, ndipo akiona unayoongea ni ya maana atapokea. Unaonaje maisha hayo?
Safi sana baba.
Unaonaje Yesu kama huyo? Huyo ndio Yesu nataka aingie ndani yako, ambaye mamlaka na tawala za falme zitatetemeka mbele yako. Ni Yesu nataka aingie ndani yako, ambaye wachungaji, mitume na manabii watatetemeka mbele yako. Haleluya. Leo nilienda kwa chombo kimoja cha redio. Mimi nilivaa kashati nimechomolea, kashati ka kawaida nimechomolea. Wao wamepiga masuti pale, lakini wanapoiona hii beji wanaona jamaa anaingia, nakuta mpaka ya kuongea inapotea. Wanasema anayeingia huyo ndio mwenyewe, sisi tulikuwa feki, huyo anayeingia ndio mwenyewe. Jogoo la shamba linalowika mjini. Nimekuja kukufanya jogoo la shamba linalowika wapi? Baidia, ungekujua kijijini kwetu nilikotokea, ungejua kweli Yesu anaweza. Ungejua kweli hata wewe anaweza. Maeneo kijijini kwetu sisi, ili kuona gari ilikuwa inabidi tulisindikize kutoka hapa hadi Buzwagi kule chini kule, tulisindikize ili upate story ya kwenda kuhadisia shuleni kwamba niliona gari jana, niliona gari jana. Alafu hapo unalifukuzia, linatoa vumbi, hata rangi ya gari huioni, unajaa vumbi sura nzima, unakimbiza hapo. Hujawahi kuvaa kiatu siku yoyote, wewe ni mguu tu. Na kijijini kwetu vumbi linapata moto, utafikiri moto. Kwa unafikiri unakuta unakimbia unatafuta kwenye tunyasi nyasi. Ye, unajua kuna wengine naongea haya hamjawahi hata kuyapitia, huwezi ukaelewa. Lakini sisi tuliotoka kwenye mazingira ambayo vumbi inapata moto, ndugu, yani unafukuza gari lakini unarukia kwenye tunyasi nyasi ili upate story ya kwenda kuhadisia shuleni. Yesu aliyetuokota tunaruka kwenye tunyasi nyasi ili tupate story ya kwamba nimeona gari. Nina uhakika naweza kakuokota wewe ambaye usiku na mchana unaona magari hapa. Nina uhakika kabisa Yesu aliyeniokota mimi ambaye nilikuwa na kula mchele, kula wali mara moja kwa mwaka ilikuwa haiwezekani. Nakumbuka mama yangu, nyewe watu niwaambie mangapi nyewe watu. Mama yangu alikuwa kiongozi kwenye moja ya dini inaitwa Moravian. Kwa hiyo wakikaa kwenye sekteni ambayo alikuwa inaita seshoni, wakipikiwa chakula, mama alikuwa hali kile chakula, akipikiwa na kificha, anakificha kwenye majani ya migomba.
Kwenye jani.
Wakitoka anafanya kama ameshakula, kumbe anataka watoto walau kwa siku hiyo tukaonje na sisi tukaonekane tumekulapo kawali. Kwa hiyo mama akienda kwenye section, kwenye kikao, tulikuwa tunajua siku hiyo ndio siku ya kula wali. Lakini kuna watu ambao Krismasi ni lazima mule. Sisi hata Krismasi tulikuwa hatuna uwezo wa kula wali. Hata Krismasi tulikuwa tunakula kande. Huwa anasema Baba uliyeniokota mimi hawezi kumshindwa kumwokota mtu mwingine. Ukayainua maisha yake, ukamtoa kwenye unyonge wake, ukamtoa kwenye aibu yake. Nimekuletea Yesu wa Nazareti atakaye kuinua kutoka mavumbini, kutoka chini, kutoka matopeni, atabadilisha akili yako. Haleluya. Siku nilishangaa nikakuta yule ndugu ametuma mtu, namwambia chukua namba hii, anapiga hamna. Akaja Mbeya, Alipofika Mbeya akasema kaniitieni mchungaji. Mchungaji Mbarikiwa niongee naye hotelini. Nikasema siku ya leo ya Jumapili siwezi kutoka, pengine aje hapa. Na ukumbuke ni waziri. Ukumbuke ni waziri, lakini nasema siwezi kutoka, pengine aje hapa.
Hapo.
Ikabidi atume watu wasema basi naomba, na mimi siwezi kwenda na kikao, basi naomba mchungaji mseme anamshukuru sana Mungu kwa ajili yako, apate hii hela yangu ya shukrani. Nikasema kama unamshukuru Mungu weka hapa, ila kama unanihonga ili nianze kukupigia debe kisiasa, hela yako iko hapa, utage uichukue.
Alete nafasi.
Unajua mimi ni mchungaji ambaye hata ukinitumia pesa kwenye M-Pesa usizani imetolewa leo au kesho, inakaa mule mule. Kama utaona sianzi kubadilisha mwelekeo, kwanza kukutajataja na kujipendekeza, wewe waambie tu Voda nilikosea kutuma, wanakurudishia kwa sababu sitoi haraka haraka. Mimi sio mchungaji wa mshahara wala sio mchungaji unayehitaji chochote kutoka kwako isipokuwa mateso yako, isipokuwa mahangaiko yako, isipokuwa maumivu yako, isipokuwa huzuni yako, kwa sababu Baba alipotoa huzuni ndani yangu, hata mchicha unanoga kuliko nyama, hata maharage yananoga kuliko nyama. Nimekwambia katika ugeni ambao watu wa Kahama hapa walipokea kwa wepesi ni pamoja na ugeni wangu mimi. Mimi hakuna wanachowaza. Jana wamepika kuku, sijala hapo. Salome kuku wenu, sijala hapo. Sijala hapo. Nimekula wali na maharage. Juzi ulipika misupu na michapati, ilirudi yote mamdogo. Ilirudi yote. Anapika miwali na mpaka anajiuliza hawa wanakula nini hawa? Mpendwa, kuna watu tuna Yesu original ambaye chakula tukilacho sio matakataka ya ulimwengu huu, bali tukaitende kazi yake tuweze kuimaliza. Hiyo ndio ambayo mimi nimeona wewe uliyekuwa unatembea unainama kwa sababu ya vidonda vya tumbo, nikikuona unatembea umeinuka namna hii, hapo ndo ninashiba. Wewe ambaye ulikuwa unatembea unashikilia kichwa kwa sababu kinauma, nikikuona sasa unatembea mikono unaizungusha namna hii, hapo mimi ndo nashiba. Wewe ambaye ulikuwa unajiona haujasoma kwa sababu hiyo maisha hayawezekani, leo nikikuona unatembea kifua mbele unasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Mimi hapo huwa nasema hapa ndo nashiba. Ukiniona sasa hivi nimenenepa nenepa, zamani sikuwa hivi, hata ukiangalia kazi yangu ikiisha siko hivi, nilikuwa kembamba nimechoka hivi. Sasa unaona nimenenepa nenepa, nimenenepa nenepa, napendeza pendeza na shine shine. Hebu niulize, siri ya mafanikio yako ni nini? Hebu niulize. Ni kupendeza kwa watoto wangu. Yaani unapotuona tumependeza hivi, tumenawiri hivi, kila nguo tunayovaa tunapendeza safi. Huyu ni babu wa miaka 50 kasoro miezi 4, babu kabisa, na alikuwa mganga wa kienyeji. Alikuwa mganga, ndio maana unaona kila kitaka anaogesha chochote anaamua kuvaa kama mganga. Hiyo ni kukuonyesha alikuwa mganga wa kienyeji, alikuwa ni chuma ulete, lakini sasa ukimwangalia yuko hivi. Alikuwa na maupele, maupele upele mwili mzima, mabaka mabaka, utafikiri chatu. Ninapoona kasura kake sasa kako sawa sawa, hakuwa na kitambi, naona kakitambi sasa kanatokea hapo, na mimi sasa naanza kunenepa. Haleluya! Kwa sababu wanangu wamenenawiri. Aisee, mimi raha yangu ni tofauti na wahubiri unaowajua wewe. Wahubiri unaowajua wewe, furaha yao ni wewe kukongoroka kimadeni matupu, alafu unasema kuna Mungu mahali hapa, yuko Mungu mahali hapa, mtenda miujiza.
Wapi hapo?
Ile maneno anayowaambia yuko Mungu mahali hapa, usizani ni mahali hapa chini, manake yuko Mungu mahali hapa.
Hapo tumboni.
Hapa yuko. Ndio maana kuta baada ya siku mbili yeye anatembea tumbo, tafikiri mjamzito. Kumbe alikuwa anakuambia yuko Mungu mahali hapa.
Lakini nataka nikwambie, mimi nataka Mungu nimuone wakati wewe vidonda vya tumbo vimetoka na haviwezi kukaa tena. Mungu ambaye atanifurahisha, nimuone Mungu ambaye vichwa vinavyokuuma mara kwa mara vitatoweka kabisa. Nione ile BP inayokuhangaisha itatoweka kabisa. Nione waliokuona ya kwamba hauwezi kwa sababu haujasoma, sasa wanaanza kutafuta kujua kwako, wanaanza kupiga saluti kwenye maisha yako. Nione waliokuwa wanakuona hautaweza lolote kwa sababu hauna refa mbele. Nimuone refari wa kweli ambaye ni Yesu Kristo amesimama mbele yako, anapiga kipenga, anasema mwanangu, pita hapa, na wewe unapita kwa madaha, unapita kwa raha. Kila kunapokucha ni afadhali ya leo kuliko ya jana. Kila kunapokucha inakuwa ni sikukuu. Nimeleta sikukuu kwenye maisha yako kama ilivyoandikwa katika Zaburi 119 mstari wa 115 125, inasema wana amani nyingi waipendao sheria yake, wala hawana la kuwakwaza. Nimekuletea Mungu ambaye amani itakayoingia ndani yako hakuna simu itakayoiondoa, hakuna taarifa mbaya itakayoiondoa, hakuna hasara ya biashara itakayoiondoa, kwa sababu wewe Yesu akikaa, hata pesa zisipokaa utajua niko salama. Unajua biblia, mimi na Yesu ambaye hata nisipokuwa na hela bado natisha, bado navutia, mpaka hapo napokuambia hapa hata mia sina. Moja ya kitu ambacho ni uhakika mimi, ni uhakika kunikuta sina hela.
Popote.
Moja ya kitu ambacho ni uhakika, ni uhakika kunikuta sina Yaani hata kwenye daladala huwa nawaambiaga jamani, samahani nimesahau.
Hela, yani popote.
Hata kwenye daladala, yaani kitu ambacho ni uhakika, ni uhakika kunikuta sina hela.
Lazima nikukumbushe.
Lakini kitu ambacho ni uhakika, ni uhakika kunikuta nina raha.
Alala.
Ni uhakika kunikuta nina raha. Niwe na hela, nina raha. Nisiwe na hela, nina raha.
Mwe.
Kwa sababu mpendwa, kujikuta wewe uhangaiki lile nyama ili nipendeze, nipakae mafuta ya 100,000 au 50,000 ili nipendeze, sijui ninunue nguo. Wewe hili gauni hili nililovaa hili, ukivaa wewe utafikiri ni cha kwenye mpunga cha kufukuzia
Ndege.
Cha kufukuzia ndege. Lakini mimi ukiniangalia hapa, askari sio askari, mkurugenzi sio mkurugenzi, ofisa sio ofisa, mwanajeshi sio mwanajeshi. Lakini vaa wewe uone, utafikiri cha kufukuzia maharage, utafikiri ni kikatuni. Hizi nguo hizi 7,500 tu kitambaa nimeshanunua 7,500, 7,500, lakini nikipiga hapa hata niingie Ikulu mahali fulani, najua anayeingia mwanaume wa kweli, anayeingia hapa ni mwanaume wa kweli. Hao wanawake, ona tu nguo itovaa ni nyeusi kama nyeusi, ukivaa wewe utafikiri bundi anaenda kuroga. Ukivaa wewe utafikiri bundi anaenda kuroga. Lakini hebu waone wanangu walivyo hapo, utafikiri tu bibi harusi tunataka kupaa kwenda mbinguni. Yesu amekuja ili aweze kutunyakua. Haleluya! Nakwambia siri ya uzuri nao, siri ya uzuri tulio nao ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Watu wakikuuliza Mbarikiwa kwa nini ananenepa, waambie sasa hivi watoto wake wamependeza. Yaani mimi ukitaka nisikie raha, nisione vidonda vya tumbo ndani yako.
Amen.
Hapo hata chakula siri. Yaani kwa sababu ndugu, mimi niliteseka, ndio maana nina huruma. Niliteseka na magonjwa hayo, niliteseka mpaka Yesu alipoingilia kati tena akaniambia, sitaki chochote, nataka rehema wala sio sadaka, nataka moyo wako. Nikasema, wewe Yesu, mbona makanisa yote niliyokwenda yanasema mpaka utoe 50,000? Akasema umeenda kwenye assemblies, umeenda kwa manabii, lakini mimi ndiye niliyesema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema mimi, soma kwenye Biblia yangu yote kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo au mpaka Yohana, nilimtoza nani ili nimponye?
Wapi nilisema leteni 50,000 ili mupone? Wapi nilisema leteni 200,000 ili mupone? Wapi nilisema lete ng'ombe ili upone? Huwa anamjibu nasema, baba sikuona. Anasema basi wale waliokuita mwanzoni, waliokuambia lete pesa kwanza, sikuwatuma.
Sikuona, sikuona. Haleluya.
Mimi nataka ulete magonjwa yako kwanza.
Haleluya.
Mimi nataka ulete maumivu yako kwanza. Mimi nataka ulete huzuni yako kwanza. Mimi nilipigwa kwa ajili ya hivyo, niliteseka kwa ajili ya hivyo, nilikuja duniani kwa ajili ya hayo, niliyachungulia maumivu yako. Hebu nisome Zaburi 100.
Soma,
Some Zaburi hapa, soma pamoja nami uweze kujua kwa nini nipo hapa.
soma. Haleluya.
Soma pamoja nami. Huruma ya Bwana iko Kahama, iwe kwa wengi au kwa wachache. Huruma ya Bwana iko Kahama. Usijiulize mengi mengi. Mbona mchungaji Mbarikiwa ni maarufu, mbona watu ni wachache? Sikutumwa kwa wengi, nilitumwa kwako.
Ni kweli.
Ndio maana naona wewe moyo wako umefunguka sana. Ndio maana naona moyo wako umefunguka sana. Zaburi 100, 101, 102 mstari wa 19. Biblia inasema, maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Oi. Haleluya. Asante.
Bwana ametazama toka patakatifu pake. Bwana ametazama toka Mbeya, amesema nenda Kahama. Kuna mtu atajinyonga kwa sababu mambo yamezidi unga. Kuna mtu anafikiria kujinyonga. Kuna mtu anafikiria kutoka na kukimbia Kahama kwa sababu amejaa madeni. Usikimbie madeni, nenda kajitetee, kawaambie wenye madeni kwamba nilikuwa na madeni kwa sababu nilikuwa nadanganywa, naambiwa toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. Tena nataka nikuonye hata wewe mwanamke au mwanaume, kama uliahidi kwenye makanisa yako akakwambia ahidi, afu anaanza kukwambia usikawie kuiondoa nadhiri, rudi kwenye kanisa lako waambie sitoi kwa sababu sina hela. Kawaambie sitoi, huna laana yoyote, hakuna laana yoyote itakayokupiga, kwa sababu laana ya kwanza ni wewe kutenda dhambi. Nataka nikuhakikishie, alimada maisha yako yana dhambi, toa 1,000,000, laana iko pale pale. Toa mwili wako wote, laana iko pale pale. Sikia Mika 8 hapa, nikusomee, nimwage mboga pamoja na ugali kwa wakati mmoja. Mwage mboga pamoja na ugali kwa wakati mmoja, kwa sababu nataka niponye mtu kama Yesu alivyoponya maisha yangu. Nataka nifariji mtu, nitulize moyo wako. Nataka nikwambie, kama moyo wako na akili yako inakwambia eti zile hela ulizoahidi lazima ukatoe, sio lazima. Walikuwa wahuni wale, wamekutana muhuni mwenzao. Hapa nakwambia usitoe wala hulaaniwi. Anza kuchapa mwendo, anza kuomba Baba. Yeye anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hebu kuanzia leo hapa, tukitoka mahali hapa, badala ya kwenda kutoa sadaka, mwambie Baba, natoa moyo wangu, natoa maisha yangu. Sasa sikia sala yangu, sikia maneno yangu, na kuhakikishia atakubariki kuliko ulivyowahi kubarikiwa. Atakubariki kama mimi nilivyobarikiwa. Haleluya! Ama wewe unanionaje? Mimi fukara hapa? Eh? Mimi choka mbaya hapa? Mimi choka mbaya hapa? Ama namna gani? Eh? Ingia mtandaoni, search Mbarikiwa Mwakipesile, search Kikosi Kazi, search Kikosi Kazi, search sauti ya mtu aliye nyikani. Hebu angalia kanisani tuliko. Mbinguni sio mbinguni. Nafikiri ni vyoo vyenu hivyo, tafikiri vya vilabuni. Nimejaribu hata kurekebisha, bado hata maji hamweki. Njoo chooni kule, tukikaa unakwenda na mpunga, unapiga mpunga kule chooni, unapiga mpunga, choo safi kabisa, safi kabisa, unasinzia na kusinzia. Watu wanachukua ndoo, anaenda anakaa kule ili asikie la iongezeke. Ushawahi kuona mtu anakaa chooni la iongezeke? Eh? Sikia, ukiingia ndani mke wangu afulie mikono. Sio kama wewe. Una raha gani wewe? Una shida ke ke che ke che ke ke che ke che ke che.
Amna baba. Kila wakati.
Mimi mke wangu afulie mikono. Sasa hivi nimetoa agizo kanisani, kila aliyejenga nyumba lazima ununue mashine.
Kabisa.
Kadogo rasha kakamenunua kamke kake kale pale. Hakatumii mikono sasa.
Mikono safi.
Sisi maharage wewe unapika masaa mawili unapika maharage. Sisi maharage tunapika dakika 15 20.
Kuna kakitu kanaitwa pressure cooker. Nimekuja hapa nikufungue kichwa.
Sana.
Hapa nimekuja kukuletea akili. Kuna kakitu kanaitwa pressure cooker akina mama. Kuna watu hata mna nyumba nzuri kama hizi, lakini bado maharage kwenye mkao. Unapulizi, utazeeka haraka wewe. Watakuita mchawi. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Umekuja hapa kichwa ni pati ya mbinguni. Nataka nikufunde. Mwambie jirani yako, kichwa ni pati ya mbinguni. Mwambie umekuja kufundwa.
Hapo umekuja kufundwa.
Haleluya. Aya, hata ukitoka hapo kaenda kwa mume wako atasema kweli hiyo kanisa uliyoenda leo, hiyo kanisa ni la kweli. Mimi kila naye sali ninaposali huwa wanasemaga ila mmeula wenzetu mwe kusali na yule jamaa, ila mkoroni. Mimi ukoroni nilio nao ni shida zako, mi furaha yangu shida usiwe nazo, usiwe na shida.
Hallelujah.
Mimi ukiwa na shida tutakabana kweli kweli.
Yeah.
Jana hapa waliobaki humu tena na leo mchezo ni ule ule. Waliobaki humu mwingine akasema mwe nimekuwa mwepesi, ndio ilikuwa lengo langu uwe mwepesi.
Ah.
Ona leo tukimaliza hapa, waliookoka jana, waliookoka juzi, watakakookoka leo, ambao hawataki hata kuokoka lakini wanataka tu wajue, tukutane humu ndani. Tukikutana tunaanza kutafuta raha tena, kila mtu kwa kinywa chake.
Eh.
Jana nilisimama mlangoni nikasema hakuna wa kutoka mpaka upate raha. Hakuna wa kutoka mpaka upate raha. Nikaona hata binti wangu alikuwa Muislamu huyu, siku hiyo jana ulipata raha, si ndio? Jana nikaona kenye kameanza mpaka kulia, kalikuwa Kaislamu kameokoka jana, kameanza mpaka kulia, kanalia kwa sababu ya raha.
Ah.
We Bwana, hii raha nilikuwa wapi? Hii Bwana nilikuwa wapi? Hii raha nilikuwa wapi? Hii raha nilikuwa wapi? Hapa kwa na raha lazima. Mimi nimeleta raha. Mimi nimeleta raha. Mimi kwa mimi tukisema nipe pesa za nini? Za nini? Wewe buti inachanika leo.
Hazina kazi.
Inachanika leo. Unafikiri wachungaji wale wahuni wananunua kiatu kama mchina, wiki ijayo wanatangaza mchango wa kiatu tena. Mimi mwanzo mwisho nimezunguka nalo Chato, Nyakanazi, Runzewe, hapa Mbeya, miaka na miaka, ni hili hili, sibadilishi, halichaniki. Hii nguo nikifua kauka nikuvae, haibadiliki. Kwa hiyo shida hela za nini? Mimi tukilipa hela lazima uwe na adabu. Lazima uniambie namshukuru Mungu kweli kweli aliyefanya 1 2 3.
Mbili tatu tena kwa
Vinginevyo sihitaji sadaka, nahitaji rehema. Sihitaji pesa zako, nataka mateso yako. Haleluya.
amani. Hey, hey.
Yaani mimi nasikiaga raha usipotoa sadaka ile umepona. Yaani nasikiaga raha. Nasikiaga raha.
Sana sana.
Wanangu wananijua.
Eh, sana.
Hata unapotoa hela anasema kwanza una raha wewe.
Ehe.
Nyumbani kukoje? Ni mzima wewe? Kila kitu kinaendeleaje? Akisema watoto wanapendeza, makalio yao hayako nje, chakula wanashiba.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ukiniambia wanashiba, nakuja kuchunguza.
Unakuja nyumbani.
Nauliza watoto, mandazi mnakula ya kutosha?
Wanalala wapi?
Ndio. Chai ya kutosha? Ndio. Soda mnakunywa? Ndio.
Mnalala wapi?
Nalala wapi? Njoo tukuonyeshe kitanda babu. Mimi watoto wangu wote tunaniita babu.
Babu.
Njoo tukuonyeshe kitanda. Lala wapi? Hapa. Lala tuone kanajirusha. Nasema bila shaka baada ya baba wenu kwanza kusali pale kanisani mna raha, si ndio? Wanasema ndio babu. Ndio. Nasema basi wewe hata kama unatoa sasa sadaka, toa hiyo sadaka sasa, hata Yesu anafurahi.
Yesu alisema
Hata watoto mimi ndo watu nyumbani kanisani ambaye mke wake na watoto wote wanamshambulia kama ni mwanaume. Wasema twende tukatoe sadaka, lazima tukatoe sadaka. Yaani watoto, mke na familia nzima wanamsukuma mmoja, lazima tukatoe sadaka. Wanaanza kumulilia, tukatoe, hapana, toa naishi, toa. Toa naishi. Anawaambia nini jamani? Anasema yaani Mungu aliyetusaidia hivi, aliyetuponya hivi, aliyetufurahisha hivi, acha na sisi pengine tuonyeshe furaha yetu. Hiyo ndio sadaka Mungu anapokea hiyo.
haleluya, haleluya.
Sio sadaka ya kwanza kushikana shikana, umejaa mishida hapa, tuanze kusema toa sadaka. Kati ya mimi na wewe nani ampe mwenzie sadaka? Hebu jiangalie tu unavyoonekana ninavyoonekana. Nani ampe mwenzie sadaka? Si mimi ndio nikupe sadaka wewe?
Ona ulivyo unaangalia utafikiri gari limekata senta boli. Wewe vipi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mimi raha yangu ilikuwa na watoto wangu wamefanikiwa. Ngoja nikumalizie vipande wewe. Ngoja nikumalizie nini?
Tuvipande.
Nikumalizie vipande wewe. Mimi nimeagiza sasa hivi watu waliojenga nyumba zao wanunue mashine za kufulia. Mashine za kufulia, afulie mikono. Ndio maana tunarudi tunakuwa tu vijana vijana. Kale kabinti kangu kana watoto watano, lakini ukaona utafikiri kamemaliza la 7 mwaka jana.
Hata hapa. Huwezi amini ni na mume wake hapa.
Utafikiri kamemaliza darasa la 7 mwaka jana. Na mume wake bangi. Ilikuwa bangi kweli kweli. Lakini sasa hivi utafikiri amemaliza form 4 mwaka jana, naye akawahi kuoa. Sasa mimi nimeagiza kila mtu lazima aliyojenga nyumba afunge, awe na mashine ya kufulia nguo. Wamenunua, wengine wamenunua, wengine wamenunua, wengine wewe. Sasa unakuta anaweka tu nguo zikisha safu, anaweka mle, anaweka anabonyeza tete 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 tete,
Saizi hadi cha kukaushia nguo.
sabuni naweka yenyewe. Sasa hivi nimenunua mpaka kakaushia nguo. Sasa hivi nataka ninunue na kakunyosha. Ni mwendo wa kutembea, kutembea tu, kutembea tu, nasema Yesu anatosha.
Tutatakata.
Yesu anatosha. Ndio nataka nikunange. Nataka nikusimanga. Umezoea kuwasimanga waliookoka.
Tutatakata jamani.
Kumbe imeokoka, imeokolewa na sembulizi. Sasa nataka nikunange niliyeokolewa na Yesu, nataka nikunange. Eti milokole mijinga iliyookolewa na Pentekosti, eti milokole haina akili, waliokolewa na sembulizi, lakini tuliokolewa na Kristo.
Yoi!
Shika adabu yako, shika adabu yako, shika adabu yako, shika adabu yako. Hivi hata kama umekuja na gari hapa, lakini nayosema haya huna. Huna hapa, ndio ukitoka ndio utaenda dukani. Au nafikiri ni hela nyingi, ni chache kasoro kitu chako kimefungwa na Pentekosti, kimefungwa na sembulizi, sio nyingi.
Ni akili tu baba.
Pressure cooker ni 40,000, maharage dakika 15 yameiva kwenye gesi, kwenye mkaa dakika 20.
Tayari.
Sisi, mimi na mke wangu na watoto wangu kale nyumbani mwangu, yani tunaimalizaga ibada wakati mwingine saa 6 usiku.
Baba.
Saa 6 usiku. Saa 6 usiku ndio mnabandika maharage, unabandika wali wa kula siku hiyo.
Tunabandika maharage. Sio wa kesho.
Saa 6 na dakika 20 vinaipuliwa vya moto. Kapresha kuka unabandika tu kwenye mkaa au kwenye gesi, tumaharage tu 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 tunaiva kwa moto. Sio unakula mimaharage ulipika juzi, ikifika tumboni naanza sarakasi. Inaanza sarakasi. Baadaye unakuta tumbo kuna tu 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 tu.
Kwa jina la Yesu.
Inaanza kupiga mangoma. Hebu kula kitchen party ya kueleweka hapa. Kesho ukawaite na wengine waambie kule kuna kitchen party imeshuka kutoka mbinguni.
Yawe!
Haleluya.
Hatuna michango.
Utangie nani? Kila mtu anapiga kazi. Asiyefanya kazi hajaandikwa anzishe kanisa. Asiyefanya kazi asile.
Asile.
Kwa sisi kwetu ni kila mtu kazi kazi. Ndio maana tuna kawimbo karapu sasa hivi tumekatengeneza. Sema kikosi kazi ni imaka, yani ibada, kazi, maombi.
Maombi.
Kikosi kazi, kazi, maombi.
Ibada, maombi, maombi.
Kikosi kazi, ibada, kazi, maombi.
Ibada, kazi, maombi.
Kazi kazi, kazi au maombi, ibada, kazi.
Ibada, kazi, maombi. Ombi, ibada, kazi.
Au maombi, ibada, au kazi, maombi, ibada.
Ombi, ibada, kazi. Ibada, kazi, maombi, ibada.
Au kazi, maombi, kosi kazi.
Kazi, maombi, ibada.
Kikosi kazi.
Kazi, maombi, ibada.
Ukijiunga huko,
Ibada, maombi, kazi.
umeshawahi kuona kanisa ni marufuku kuongea kwa jirani zaidi ya dakika 10 au kusimama naye njiani? Ni marufuku kupiga stori zaidi ya dakika ngapi?
10.
10. Ukionekana unapigwa picha inatumwa kanisani kwangu, ikitumwa utengwi tu, unapigwa makofi. Yaani hakuna muda eti jirani kaja kuongea, mnaongea dakika 10, hata kuna mshuhudia mwisho dakika 9.
Mnaongea nini?
Kwa sababu sisi ushuhuda tunamwambia, mshuhudie tumwambie.
Njoo uwe kama mimi. Abudu ninavyoabudu ili uwe kama mimi. Unasemaje? Sielewi. Nyie ni Freemason, basi subiri. Kazini hauhitaji kufafanua vingi. Mimi ni msabato.
Sio tufungue Mathayo.
Sabato ikumbuke siku ya saba uitakaze. Sema imekusaidia nini? Siku ya saba imekusaidia nini? Mbona vidonda tumbo viko pale pale? Mbona malaria ziko pale pale? Unajua ikumbuke, umeikumbuka wewe ya nini? Wewe umeikumbuka imekusaidia nini? Tuikumbuke imekusaidia nini? Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Wewe imekusaidia nini? Hapa na mimi nasema Bwana ndiye Bwana wa Sabato, ndiye sababu ya kupumzika kwangu. Hapa nilipo vidonda hamna, hapa nilipo miguu haiwaki moto tena, hapa nilipo pressure hazipo tena. Amenisaidia. Unasemaje? Njoo uwe kama mimi. Hapana, wewe ni Freemason. Nasema hujaelewa vizuri hii. Ngoja niende kuchapa kazi. Sisi tunapiga kazi mpaka tunalia.
Unapiga debe mpaka unalia.
Unapiga debe mpaka unalia. Sisi machungwa lazima uze, maandazi lazima uze, bagia lazima uze, mitumba lazima. Yaani sisi hatuombei upate kazi. Kazi lazima ufanye. Umeiona uioni, kazi hata vyoo.
Onesmo.
Haleluya. Hatuna hii kazi ya kiume au ya kike. Umekuta mahali pa kuosha vyombo ni mwanaume, osha, piga hela.
Baba.
Umekuta mahali ni pa kubeba zege ni mwanamke, beba zege. Sisi hata waliosomea udaktari, anasema mimi daktari, ni juzi alipiga kanda, alienda kuzungusha. Kama una kazi wanasema serikalini ajira hamna, ajira ziko mitaani. Mimi ahama kanisa, nenda kwenye kanisa la kipumbavu pumbavu. Nikakuta juzi alipokosa kazi, daktari amemaliza kabisa. Akachemsha kande kwenda kuzungusha mitaani. Anarudi jioni nakuta anasema nimekuja na 9,000. Nikasema sasa je? Sasa je? Ukae hapa. Tuna kikosi kazi, sio wanaovaa migorore tu wa hapa kama wanavaa migorore tu, hawataki kazi, wakosa kazi.
Wako wapi hao? Wako wapi hao?
Hawataki kazi, muda wote ni kusubiri tu saguda tume hela waanze kung'ang'aniana.
Wakoswa kazi.
Kikosi kazi cha kipumbavu pumbavu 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 vituko vinaviita kikosi kazi, vikosa kazi. Vinaenda vinazini na binti kule, vinasema njoo nimekushuhudia, njoo kanisani. Vinasema nimeleta binti kanisani. Vimaraya. Nimesikia taarifa wanaookoka hapa vikiandika namba ya simu, vikianza kupigia simu vinaanza halo, tuonane pale juu Japan. Ni kikosi kazi vipumbavu pumbavu.
Pumbavu pumbavu.
Haleluya. Haleluya. Kama vilikuwa vinawadanganya, hapa ndio kimekuja riu kikosi kazi. Hapa ndio kimekuja riu, hiki ndio kikosi kazi. Ibada maombi kazi, ibada maombi kazi, ibada maombi kila siku, ibada maombi mchana usiku, kila saa.
Ibada maombi kazi. Ibada maombi kazi. Ibada maombi. Ibada.
Ona wenyewe walivyo, ona walivyo. Hapo kiwasache mfukoni nakuta kuna pocha kueleka. Huyu bwana mdogo ana simu za 500,000, za 800,000, za 900,000.
Hii milioni 3 hii.
Hii milioni 3 hii hapa iPhone. Hata nyinyi mnaotaka simu original sio za Mchina, muone bwana mdogo hapa. Sisi kila tunakokwenda kazi tunapiga. Mke wangu hilo milioni 1.5.
Kengine aka milioni 1.5.
Mke wangu anafuga misamaki, anafuga mibata, anafuga misungura, anafuga mikuku, anashona, anauza mivitambaa. Yaani mpaka nikianza kukuimbia anavyofanya, utaanza kulapu hapa. Anauza kuku, vitambaa, ana mashine za vifungo, mashine za dalizi, ana mashine za kila namna.
Za nini?
Fuga sungura, lima bustani, lima, anafuga misamaki, anafuga mikuku, fuga mibata. Mke wangu ewe.
Kwa mikono yake, kwa mikono yake.
Hallelujah.
Kwa mikono yake, sio washirika. Utajikuta unaanza yo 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 yo, kumbe mimi nakutajia vitu ambavyo vinaendelea. Hicho ndio kikosi kazi. Piga kelele, sema amen. Sio kikosa kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Nimekuja kuleta raha Kahama.
Hey, safi sana baba.
Nataka nione mtu ambaye muda wote ameinama. Kama hivi vya hapa vimekuja na mabinti, si ndio? Sisi tutashinda tunavitakasa vibinti vyote ambavyo macho yako tafikiri degedege, macho yote hayo tutayasafisha, wala haipobaki vimacho viko kama degedege namna hii, kwa sababu tumekuja tumeleta fagio la chuma kuja kusafisha macho yote yaliyoinuka juu. Bwana yakati ayangalize chini, ayaonyeshe msalaba. Haleluya!
Tumacho tunashushwa chini.
Nikasikia Ibrahimu ana mashaka, ananiambia kuna kijana mmoja yuko jirani na Mode. Nikasema sihitaji hata huyo kijana kumuona au Mode kumuona. Huyo kijana kama anataka aokoke kuliko alivyowahi kuokoka, aendelee kuwa karibu na watoto wangu.
Hey.
Watoto wangu hawatembezeki, hawana una ghorofa sijui ngapi, hawana nyumba za aina. Nikasema huyo chuma cha Mwingereza. Nikasema sihitaji hata kumwambia Mode eti kuna mtu yuko karibu karibu na wewe. Nikasema huyo aliye karibu naye aongeze. Asogee tena.
Asogee.
Asogee tena, kwa sababu sisi tuna smaku ya kukausha dhambi. Tuna mashine ya kukausha dhambi. Piga sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua maisha fulani ya wokovu, umeokolewa na Yesu kabisa. Unabonyeza tu tunguo, baadaye unakuta kana kupiga kengele, ten, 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 ten. Sabuni kanaweka kenyewe, maji kanaweka kenyewe, kanasuza kenyewe, kanakausha kenyewe.
Akilululu. Ja.
Alafu kakimaliza anasema mwenye akili njoo uchukue nguo zako.
Abe.
Unayesali kanisa la wenye akili njoo uchukue nguo zako. Naye anakwenda bila jinsi, chukua tu nguo, anazianika hapo, anaziweka hapo safi.
Hey.
Haleluya, zimeshakauka safi.
Safi. Jamani.
Tumalage kawali, kuna kitu kinaitwa rice cooker, kuna oveni, unakula tu vitu twa moto.
Oven, oven. Hey.
Kuna kitu kinaitwa rice cooker.
Unachoma nyama mle, unachoma samaki nini?
Unapepeta tu mchele wako, unaangalia kama kuna tududu tuwili tutatu unatoa, unatumbukisha, unaweka maji, unafunika, unasepa zako.
Jamani. Hey. Mbona rahisi?
Ukimaliza huku unakuta ten, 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 ten. Kanakwambia njoo uchukue wali ukiwa wa moto. Hayo ni matokeo ya kusali kanisa la wenye akili. Nachukua wali unaupika ukiwa wa moto, hapo vidonda vya tumbo huna, hapo kichwa kiumiumi, umejaa raha inayotokana na maombi.
Bwana, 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 jamani.
Wewe chakula unakula kitamu. Yaani nafika mahali nasema hivi, hao watu wote ningewapakia kwenye mfuko gani niwaingizie Yesu niliye naye?
Bwana! Oi! We.
Ningewapakia kwenye mfuko gani waiwapokee huyu Yesu aliye naye hizi siku chache zilizobaki? Na wewe uchezepo kama ndama, na wewe ulepo vitamu duniani, na wewe usikiepo raha duniani, na wewe ujione ni mwanamke, na wewe ujione ni binti, na wewe ujione ni mdada, na wewe ujione ni mwanadamu.
Hallelujah!
Hebu simama juu, mwanamke yote, mwanamume yote ambaye nafsi yako inakushuhudia, nataka kufanya mahusiano na Mungu, najihisi dhambi, njoo hapa mbele, najihisi dhambi na naona kabisa, pamoja na kusema Bwana asifiwe, lakini bado kuna midhambi ndani yangu, ndio maana magonjwa yamekaa. Hebu njoo hapa. Unajua awamu nimekuja kwenye urafiki sana, nataka tu tuombe kwa urafiki, tukae kwa urafiki, na tukitoka hapa tunaingia tena kwenye zoezi letu la jana. Tunaingia zoezi letu la jana. Hapo hakuna kutoka mpaka usikie raha. Kila unayetaka raha, lakini unayetaka kwanza ni kuombee kwa habari ya dhambi yoyote na namna yoyote ambayo inakusumbua. Njoo hapa mbele nilipo. Njoo hapa mbele ulipo, njoo hapa nilipo, njoo hapa nilipo, njoo hapa nilipo. Wewe ambaye unaona tu kabisa, unaona tu kuna vitu havijakaa sawa kwa sababu muunganiko wako na uhusiano wako na Mungu hauko vizuri. Hebu njoo hapa, njoo, njoo, nimekuletea Mungu mwenye huruma kuliko Mungu yoyote uliyewahi kukutana naye kwa namna yoyote. Huyu anataka vidonda vya tumbo vilivyo ndani yako. Huyu anataka mamsongo wa mawazo ulio juu ya maisha yako. Hebu njoo tu, njoo, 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 njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo. Yani Njoo, roho yangu inako. Njoo tu binti yangu, njoo, njoo, njoo. Njoo tu, njoo tu mwanangu, nataka kuja. Njoo tu, njoo binti yangu, njoo. Njoo kabisa, njoo, njoo, njoo watoto wangu. Mimi nawaita wanangu kwa sababu nimezaliwa katika Bwana na ninawazaa katika Bwana. Nafsi yako inakushuhudia, unaona tu kabisa kuna madhambi fulani yamekufanya usiwe na uhusiano mzuri na Mungu. Kuna madhambi fulani, na wote ambao mna nafasi, wote ambao hamna haraka ya kwenda nyumbani, tafadhali usiondoke mapema, kwa sababu nataka tuingie ndani tusikie shuhuda mbili tatu za watu